Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani yaweka historia ni baada ya Bill Clinton kuteuliwa mwanamke wa kwanza kuwa mgombea urais nchini humo. Shirika la kimataifa la uhamiaji linasema zaidi ya wahamiaji na wakimbizi 3,000 kufikia sasa wamefariki dunia kwa mwaka huu pekee. Zamani ikionekana ni shughuli za wazee tu, ila sasa tutaona namna vijana barani Afrika wanavyojikita kwenye kilimo. Katika habari za michezo usiku huu, siasa katika michezo. Rais wa Urusi ashtumu vikali hatua ya baadhi ya wanamichezo wa nchi yake kuzuiwa kushiriki michuano ya Olimpiki. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Historia imeandikwa nchini Marekani. Chama cha Democrat kimemteua Bi Hillary Clinton kuwa mgombea wake kwenye uchaguzi wa urais wa Marekani utakaofanyika mwezi Novemba. Anakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza chama kikubwa cha kisiasa katika uchaguzi wa kutafuta kuingia ikulu ya White House, fursa ambayo alikosa miaka 4 iliyopita. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Ulikuwa ni usiku wa kusisimua na wenye hisia kali.
President of the United States.
Wajumbe wa mkutano mkuu wakipiga kura zao kwa kuitwa majina.
Georgia Democrats are proud
Wajumbe wa Georgia wanajivunia kumpigia kura zote 29 Senator Bernie Sanders
and 87
na kura 87 kwa rais ajaye wa Marekani Hillary Clinton.
Hillary Clinton.
Iliyotakiwa kuwa shughuli rasmi ikageuka kuwa ya kibinafsi zaidi kwa wengi, na kisha hatimaye wakaja kuwa wamoja.
And I move that Hillary Clinton
Ninataka Hillary Clinton achaguliwe kuwa mgombea pekee wa urais kutoka chama cha Democrat.
for President of the United States.
Senator Sanders has
Seneta Sanders amehamasisha wanachama kuwa na moyo mmoja, akiweka pembeni sheria na kumuidhinisha Hillary Clinton kuwa mgombea wa urais wa chama cha Democrat.
Hillary Clinton by acclamation. Party. All
Wanaounga mkono waseme aye.
Hillary.
Hillary ana sifa za kipekee kuchukua fursa hii na kupunguza changamoto tunazokabiliana nazo, na bado ni mtu bora zaidi wa kuunganisha mianya iliyojitokeza na kuleta mabadiliko kuliko yeyote niliyowahi kukutana naye.
Leo hii ni siku ya kuandika historia. Kwa hiyo usiku ukaishia na neno kutoka kwa mwanamke anayejaribu kufanya alilokusudia, historia.
Siamini kwamba tumevunja kiambaza kikubwa kabisa cha kioo kilichokuwa kinatutenga. Asanteni wote na kila mmoja aliyepambana kufanikisha hili.
Hillary Clinton sasa yuko tayari kwa kinyang'anyiro kuelekea ikulu ya White House. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa naungana na Gloria Padmore. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia na pia ni mkazi wa Texas nchini Marekani. Karibu sana Gloria. Inaelekea Marekani wakati huu inataka kuandika historia kwa kumchagua mwanamke kuwa rais. Unadhani nini nafasi ya Hillary Clinton kwa Marekani?
Ngoja nianze na jinsi Obama, kwa sababu watu wengi walimdoubt Obama kwa sababu ya rangi yeye kuwa mweusi, lakini Obama jinsi alivyofanya kazi yake vizuri, ameweza kuprove kwamba kuwa kiongozi haihitaji kuwa mwanamke, mwanaume au rangi. Kwa hiyo Hillary yeye ndiyo ni mwanamke na atameki historia, lakini kutokana na historia yake na alivyokuwa Secretary of State, alivyokuwa senator, alivyokuwa First Lady, kwamba nina uhakika atafanya kazi vizuri sana.
Unadhani wanawake watampigia zaidi kwa sababu tu ni mwanamke?
Hapana, nafikiri wanawake wengi include hata mimi mwenyewe nitamvotia Hillary kwa sababu ninaamini kwamba ataweza kuifanya kazi.
Pamoja na mgombea wa Republican Donald Trump kuonekana mtata sana katika matamshi yake, lakini kura za maoni bado zinaonyesha anaongoza. Unadhani anaweza kushinda uchaguzi huu?
Kwa kweli, kusema kweli, sidhani, kwa sababu Donald Trump amekuwa akiongea vitu ambavyo watu wanataka kuvisikia, lakini so far hajaweza kuweka plan. Kwa hiyo nafikiri mpaka uchaguzi uje na imebakia tu miezi chini ya 4, sidhani kwamba anaweza akatupa any plan. Yeye anasema tu vitu.
Lakini kwenye kura za maoni Gloria anaongoza Donald Trump pamoja na hayo matamshi unaosema.
Ndiyo, kwenye kura za maoni anaongoza, lakini most of the time uchaguzi wa hapo huwa hautabiriki, na kwamba unless ya change, lakini sidhani, nafikiri watu watakuja kwenye sensi zao na kuona kwamba huyu jamani anaongea tu kama propaganda.
Inaelekea kama siasa za Marekani safari ziko njia panda. Wanamgombea mwanamke kwa mara ya kwanza na pia wanamgombea mwenye utata. Unaelezaje uchaguzi huu? Maanake wagombea wote wawili kila mmoja ana lake.
Ndiyo, lakini kama Obama, hamna mtu aliyetegemea Obama angekaa miaka 8. Obama hata ile alivyogombea na Clinton mara ya kwanza, watu wengi hawakuweza kufikiria Obama angefika alipofika. Na Obama not only amefanya kazi nzuri kwamba ni mweusi, kwa hiyo na Hillary will be the same thing. Ye atafanya kazi kwa sababu they are qualified, sio kwa sababu ya gender, sio kwa sababu ya rangi.
Nini maoni ya Marekani kwa ujumla kuhusiana na kampeni hizi na uchaguzi huu unaotarajiwa Novemba?
Sikutegemea kuona kwamba country kuwa divided. To me, watu wengi nilidhani wasingemfikisha Donald Trump walipofikika. Kwa hiyo naona kumbe bado kuna watu ambao wanamwamini, lakini nchi inahitaji kiongozi bora. Kwa hiyo I hope Novemba ikifika kila mtu atakuwa.
Mbali na wewe Gloria, maoni yako wewe, lakini kwa ujumla ukizungumza na watu wengine wa Marekani ambao vile vile ambao ni wakazi wa Marekani ambao labda ni Waafrika, wao wanauonaje huu uchaguzi?
Kwa kweli wengi wanaona uchaguzi kwamba Hillary Clinton ndio mtu ambaye ana qualify kwa hii kazi. Hiyo ndio maoni ya watu wengi, ingawa pia kuna watu wengine ambao wanakubaliana na Donald Trump kwa sababu Donald Trump hataki immigration. Kwa hiyo watu wengi ambao hawataki immigrants wanakubaliana na views za Donald Trump.
Shukran sana. Ni Gloria Padmo huyo mkazi wa Texas na vile vile mtaalamu wa masuala ya IT, na ametuchambulia vizuri masuala hayo ya Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kundi la Al-Shabaab nchini Somalia limesema mmoja wa watu waliojitolea mhanga kwa kujiripua mjini Mogadishu siku ya Jumanne alikuwa ni mbunge wa zamani. Wanamgambo hao wamesema Salah Nur Ismail alijiunga nao mwaka 2010 baada ya kuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 6. Watu 13 waliuawa katika mashambulio ya mabomu kwenye maeneo ya ukaguzi karibu na eneo la majeshi ya kutunza usalama. Papa Francis amesema matukio ya mashambulio ya hivi karibuni barani Ulaya yanayofanywa na makundi ya kidini yenye msimamo mkali inadhihirisha kuwa dunia iko vitani. Papa Francis alikuwa mwangalifu kwa kusisitiza kuwa vita hivi sio vya kidini bali ni mizozo baina ya watu na maslahi yao ya kiuchumi. Aliyesema hayo alipoulizwa juu ya mauaji ya kasisi wa Kikatoliki yaliyofanyika nchini Ufaransa. Kiongozi wa upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Etienne Tshisekedi amewasili mjini Kinshasa. Mwanasiasa huyo veterani alikuwa nchini Ubelgiji kwa kipindi cha miaka 2 akipata matibabu. Maelfu ya wafuasi wake walifika uwanja wa ndege kumkaribisha nyumbani. Uchaguzi wa urais wa nchini humo utafanyika mwezi Disemba. Mwaka 2016 huenda ukawa ndio mbaya zaidi kutokana na idadi kubwa ya vifo vya wahamiaji. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM linaeleza zaidi ya wahamiaji na wakimbizi 3,000 kufikia sasa wamefariki dunia. Tayari hao ni zaidi ya watu 1,000 ikilinganishwa na wakati huu mwaka jana. Wengi walianzia safari yao nchini Libya na walinzi wa pwani katika nchi hiyo wamekuwa wakipambana kukabiliana na hali hiyo. Alice Muthengi ana maelezo zaidi.
Jua lilipokuwa likitua, tulianza safari tukiwa na walinzi wa pwani na kukabiliana na hatari za Mediterranean. Tukiwa katika boti hii, ikiwa peke yake ndiyo inayoweza kutumiwa kati ya boti 4, tatu zikiwa zinahitaji ukarabati. Baadaye gizani, wanawatafuta wahamiaji walio taabani, jambo ambalo sio rahisi ikiwa hauna miwani inayokuwezesha kuona usiku.
Kila wanachoweza kukifanya ni kusikiliza tu mlio wa boti zao. Ni saa 7:30 alfajiri na tumo katika sehemu ya bahari ambayo boti za wahamiaji haramu hupitia hapa sana, hasa kati ya saa 7 na 9.
بالنسبة للمهربين في حد ذاتهم عندهم أسلحة.
Wasafirishaji haramu wana boti zaidi na silaha na bunduki za masafa marefu. Wanaweza kuwaingiza wahamiaji katika maji ya Ulaya na hatuwezi kufanya lolote kuwazuia. Taifa halitusaidii na hatujalipwa tangu mwezi Machi.
Na walinzi hawa wanaeleza, mbele zaidi baada ya maji ya Libya kuna tatizo tofauti, Operation Sophia. Wanaeleza kwamba mpango wa EU uliotazamiwa kuzifunga njia hizi za kuwasafirisha wahamiaji sasa umekuwa ukiwasafirisha wahamiaji hadi Italia ni kama teksi. Walinzi waliweza kuiokoa boti iliyojaa pomoni mwezi uliopita. Wanawake wajawazito ni kati ya wale waliowania nafasi. Na hili ndilo linalowasubiri baadhi ya wale waliookolewa na walinzi nchini Libya. Hata wanawake na watoto wadogo. Mahamud ana umri wa siku 21 tu. Baadhi hapa wanatueleza kamwe hawatahatarisha maisha yao kuvuka bahari tena. Lakini walinzi wanasema kuna wale ambao wanawaokoa mara 5 au 6 hivi. Maafisa wa serikali wanasema wanajitahidi kadri ya uwezo wao wote, huku vurugu za Libya zikiendelea. Kinyume na matumaini ya maisha mapya, wanarudishwa Gambia. Alice Muthengi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Chama cha Democrat cha nchini Marekani kimemuidhinisha Bi Hillary Clinton kuwa mgombea wake wa urais. Hii imeweka historia mpya ya kisiasa nchini humo, kwani hii ni mara ya kwanza kwa mwanamke kuteuliwa kuwa mgombea wa urais nchini humo. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema kwamba hadi kufikia sasa idadi ya wahamiaji na wakimbizi waliofariki dunia ni 3,000. Tayari hao ni zaidi ya watu 1,000 ikilinganishwa na wakati huu mwaka jana. Wengi walianzia safari yao nchini Libya na walinzi wa pwani katika nchi hiyo wamekuwa wakipambana kukabiliana na hali hiyo. Mwaka mmoja uliopita, serikali ya Jamhuri ya Dominican ilipitisha sheria yenye utata inayoruhusu kuwarudisha kwa lazima raia wa Haiti wasio na vibali nchini humo. Kufikia sasa zaidi ya watu 100,000 wamelazimishwa kurudi na familia zao, wakiwemo maelfu waliozaliwa huko na wamekuwa wakiishi katika kambi za wakimbizi katika hali duni. Dayo Yusuf anasimulia taarifa hii.
Misa ya kila wiki katika kanisa la Pakadu, idadi ndogo ya wakimbizi ndio waliohudhuria. Hapa wanasherehekea na kutoa shukrani. Lakini ukiangalia hali ilivyo katika kambi ya wakimbizi, hakuna mengi ya kutolea shukrani. Hii ni mojawapo ya maeneo maskini zaidi katika Amerika ya Kusini. Katika mkasa wa mwaka mmoja uliopita, Pakadu iliwapokea maelfu ya wakimbizi wa Haiti, baadhi yao wakiwa wamekuja hapa kutoka Jamhuri ya Dominican kwa hiari na wengine kwa kulazimishwa. Wamekwama kutokana na vikwazo vya kisheria na kijamii. Sonsier Gilles ameishi nchini Dominican na familia yake kwa zaidi ya miaka 20. Watoto wake wawili walibakia huko yeye alipolazimishwa kuondoka mwaka mmoja uliopita. Na hapa hata yule mdogo zaidi analazimika kuchangia kazi za nyumbani.
Njia ya pekee ya kumudu maisha katika kambi hii ni kukata miti katika upande wa pili wa mpaka ili kutengenezea mkaa. Kisha tunauza mkaa huo kwa $2 ili tupate pesa za chakula.
Mmoja wa viongozi wa hapa wa kidini anaongoza katika kuwasaidia wahamiaji wanaorudi hapa. Kasisi Luke anasambaza chakula kinachotolewa na shirika la uhamiaji duniani IOM.
Hii ni sera ya kibaguzi imewekwa na watu walio na ushawishi mkubwa na matajiri mjini Santo Domingo huko Dominican.
Na katika mji mkuu Port-au-Prince, hali ya kisiasa bado ni tete. Uchaguzi umepangiwa kufanywa mwezi Oktoba, lakini kwa sasa utawala uliopo hauna suluhisho kwa tatizo la wakimbizi.
Raia wa Haiti wamekuwa wakikimbia nchi kwa sababu hawapati nafasi wanazotaka za ajira au maisha bora. Kwa miaka 30 iliyopita tumekuwa tukiishi katika mkasa huu wa kisiasa, na kila tukifanya uchaguzi mmoja tayari mwingine unaitishwa.
Saussure ananionyesha eneo la Creole lililofahamika kama zawadi ya wenyeji. Lakini hali wanayoikuta sasa wakimbizi wakirudi hapa haifanani kamwe na zawadi. Dayo Yusuf, BBC.
Kwa miaka mingi katika maeneo mengi barani Afrika, kilimo huonekana kama ni kazi ya watu wenye umri mkubwa, huku vijana kote wakielekea mijini kutafuta kazi za ofisini. Lakini taratibu mambo yanabadilika. Vijana wameanza kubadili mawazo na kugeukia kilimo badala ya ajira za mjini. Mwenzetu Sophie Kenye alitembelea nchini Ghana ambako amekutana na Emmanuel Koratneng aliyeacha kazi Marekani na kurejea nchini Ghana kulima mananasi.
Naam, ni takriban masaa 2 tangu tuanze safari yetu kutoka Accra humu nchini Ghana. Tuko mahali panapoitwa Akwapim South. Ni mahali au eneo ambalo limezungukwa na milima. Na huku nimekuja kukutana na kijana mmoja ambaye aliacha kazi yake ya ofisi kule Marekani akaja kuwa mkulima. Emmanuel si mkulima aliyezoeleka.
Nice to meet you, Emmanuel.
Amesomea biashara na kufanya kazi Marekani kwa miaka kadhaa. Mwaka 2009 alirejea nchi aliyozaliwa Ghana kupata mafunzo kwa vitendo katika kampuni kubwa sana kwa kipindi cha miezi 3. Mafunzo hayo yalikuwa mwanzo wa safari yake ya kuanza kilimo cha matunda.
I wasn't seen as one of the people who would ever be working on the farm.
Sikuonekana mtu anaweza kufanya kazi shambani.
I was the city guy.
Nilikuwa mtu wa mjini. Lakini mwaka 2009 niliporejea kutoka Marekani nikawa Ghana, nilihisi kama kuna kitu nakosa.
But obviously felt like there was something missing. I didn't know then, but during that same time, my dad was, come by the farm come take a look, see what you see that we can change here.
Lakini wakati huo huo baba yangu aliniambia njoo utembee shambani siku moja.
Alirejea Marekani, lakini kuna kitu kilikuwa kinamvuta. Hivyo siku moja alinunua tikiti ya kwenda Ghana na hajawahi kurejea tena Marekani. Kwa sasa ni mkulima kamili aliyebarikiwa, anasema, kwa sababu anafanya kazi kwenye shamba linalomilikiwa na familia yake.
So right now here we've got a pineapple field that is going to be ready for Monday harvest.
Elimu yake ya biashara pia inamsaidia kusimamia shamba. Shamba hilo linazalisha mananasi ya kuuza nchi za nje.
But we've already got some that are sort of
Wametoka tu kufanya mavuno makubwa. Lazima nijaribu. Mara nagundua kuwa si rahisi kama inavyoonekana. Emmanuel anaona fahari kuwa shamba lake linatoa ajira kwa jamii za karibu, lakini anasema shamba hilo linakosa msaada kutoka taasisi za kifedha. Anatoa ushauri huu kwa wakulima vijana.
don't have funding, you don't want to do anything.
Ikiwa huna ufadhili, sio lazima ulime shamba kubwa.
It's all about being able to value.
Cha muhimu ni kuzalisha mazao ya ubora wa juu na yatajiuza yenyewe kama kuna soko.
Because when you produce quality, if there's a market for it, it sells itself.
Ninapoondoka Akwapim Kusini baada ya kushinda siku nzima na Emmanuel, nazidi kufikiria kuwa ukulima ni bomba.
Naam, Sophie huyo naona alikuwa ameng'ang'ana kukata nanasi halikatiki. Na katika habari za michezo usiku huu, meneja mpya Manchester City awatimua mazoezini wachezaji wenye uzito usiostahili wakati akisuka kikosi chake kabla ya kuanza kwa msimu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kutojumuishwa kwa wanariadha wa taifa lake katika michuano ya Olimpiki ya Rio nchini Brazil kuhusiana na tuhuma za matumizi ya dawa za kusisimua misuli ni jambo la kisiasa. Putin ambaye amezungumza na wachezaji walioruhusiwa kushiriki michuano ya Olimpiki amesema kuna kampeni ya kisiasa dhidi ya Urusi. Amesema kutokuwepo kwa baadhi ya wanamichezo wa Urusi katika michuano hiyo kutaathiri taswira ya michezo ya kimataifa na hata Olimpiki. Wachezaji wa michezo kadhaa tu ndio wameruhusiwa kushiriki Olimpiki inayoanza Agosti 5. Wanamichezo 108 wamefungiwa kushiriki.
Не оставляют в покое и спорт, хотя как раз спорт призван сближать народы и сглаживать имеющиеся между странами противоречия.
Wanasiasa wasio na upeo wa mbali hawataki kuachana na mambo ya michezo, licha ya kuwa michezo huleta watu pamoja na kumaliza migogoro kati ya nchi na nchi.
А сложившаяся ситуация вышла за рамки не только правового поля, но и, собственно, здравого смысла.
Hali tuliyonayo hii leo imevuka kanuni za kisheria na hata kushindwa kutumia tu akili za kuzaliwa.
Tukiangazia kandanda sasa, na Borussia Dortmund wamesema wana uhakika mshambuliaji wake Pierre-Emerick Aubameyang atasalia katika klabu hiyo ya Ujerumani. Mchezaji huyu kutoka Gabon ambaye ana mkataba wa Dortmund hadi mwaka 2020 amekuwa akihusishwa na kuhamia Manchester City. Aubameyang amepachika mabao 25 katika msimu uliopita kwenye Bundesliga. Meneja wake Thomas Tuchel amesema ni mchezaji wa Dortmund kwa sasa. Katika mahojiano hivi karibuni, Aubameyang alisema kama kuhama angependa kwenda Real Madrid tu. Kocha mpya wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola amewapiga marufuku wachezaji walio na uzito mkubwa kuliko viwango vyao kutofanya mazoezi na kikosi cha kwanza. Manchester City wako nchini China wakijiandaa na mechi dhidi ya Borussia Dortmund katika michuano ya kabla ya kuanza kwa msimu. Guardiola amewataka wachezaji wake kuepuka kula aina fulani ya vyakula na hata vinywaji ili waweze kuwa katika hali nzuri kiafya. Wachezaji ambao uzito wao ni mkubwa kuliko inavyotakiwa hawashiriki katika mazoezi hadi watakapopunguza uzito wao.
But I want my players fit. And for me, the weight is also important.
Nataka wachezaji wangu wawe imara, na kwangu mimi uzito ni jambo muhimu. Tunahitaji kukimbia, tunahitaji kupambana, tunahitaji kuruka, tunahitaji kucheza mpira.
So we need to run, we need to fight, we need to jump, we need to keep the ball.
Na tunarudia tena baada ya siku 3 na siku 3 tena na siku 3 tena.
And after 2 days again, and after 3 days again, and after 3 days again.
Ukiwa hauko imara na uzito wako hauko sawa, basi kuna hatari.
And when you are not fit and your weight is not properly,
Ni hayo tu katika michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mitandao yetu na kuhusiana na Pep Guardiola na wachezaji wake ambao wana uzito kuliko inavyotakiwa. Geoffrey Tuove wa Tunduma anasema yupo sahihi kwa sababu vyakula vingine havifai kwa wanamichezo. Musa Rashid wa Lushoto anasema Pep ndiyo mtazamo wake, anataka kuonyesha utundu wake. Na Aquino Yohakimu wa Mbeya anasema ni dhahir kwamba mkakati huo una tija kubwa sana, japo unaweza kuwa chanzo cha kufutwa kazi kwa wachezaji wengi wazito. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na hata video. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Chama cha Democrat cha nchini Marekani kimemuidhinisha Bi Hillary Clinton kuwa mgombea wake wa urais. Hii imeweka historia mpya ya kisiasa nchini humo, kwani hii ni mara ya kwanza kwa mwanamke kuteuliwa kuwa mgombea wa urais nchini humo. Shirika la kimataifa la uhamiaji limesema kwamba hadi kufikia sasa idadi ya wahamiaji na wakimbizi waliofariki dunia ni 3,000. Tayari hao ni zaidi ya watu 1,000 ikilinganishwa na wakati huu mwaka jana. Wengi walianzia safari yao nchini Libya na walinzi wa pwani katika nchi hiyo wamekuwa wakipambana kukabiliana na hali hiyo. Na hatimaye, hebu angalia radi ilipopiga. Unaliona hilo? Jengo la Empire hilo la New York, Marekani. Hili limetokea baada ya radi na mvua kubwa. Picha za video hiyo zilipigwa wakati radi ilipopiga huko Manhattan, Marekani. Dhoruba hii ilisababisha mafuriko makubwa sana. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.